Pia tutakuwa na Vice Chancellor kutoka Cavendish kutoka Uganda, ambaye kwa bahati nzuri Chancellor wetu pia ni Chancellor wa chuo hicho cha Cavendish nchini Uganda. Kwa hivyo naye ameshafika, Profesa Mugisha, tutakuwa naye katika mahafali yetu haya. Kwa hiyo tutakuwa na wageni wengi. Kama nilivyosema, hawa ni baadhi, wengine tutaendelea kufahamu kadiri ya muda utakavyokuwa naenda na tutakavyokuwa tunapata uthibitisho wa wageni hao. Lakini niseme pia jambo moja muhimu katika historia ya chuo chetu. Katika mahafali haya tutatunuku pia degree ya au shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa, yani honoris causa. Katika misingi ya vyuo au taratibu za vyuo vikuu, shahada hii hutolewa kwa mtu ambaye amefanya jambo zuri tofauti ambalo linahitaji kutambuliwa kwa namna ya pekee. Na mpaka sasa katika chuo chetu hiki shahada hii imekwisha tolewa kwa watu wawili, na ilitolewa katika umri wa miaka 11 wa uwepo wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Shahada hii imeshawahi kutolewa kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu mstaafu, lakini pia kwa marehemu mzee wetu Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Walipata shahada hii ya heshima mwaka 2010. Kwa mwaka huu 2019, Baraza la Chuo Kikuu pamoja na Seneti ya Chuo Kikuu, maanake ndo kimsingi hawa ndio wenye kupokea na kupitisha taarifa inayoletwa na wajumbe au watu wengine ya kuomba kutunukiwa kwa shahada hiyo kwa mtu ambaye amefanya jambo ambalo linatambulika na linaheshimika. Na baada ya kufanya uchambuzi wa jambo hilo, basi Senate na baraza huridhia au hukataa. Kwa mwaka huu Senate na baraza imeridhia na imekamilisha mchakato kwamba shahada hii ya heshima kwa mwaka huu itolewe kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuendeleza uchumi wa nchi hii kupitia uchumi wa viwanda na kuipeleka nchi yetu katika uchumi wa kati. Ili kufikia hayo, msisitizo wa serikali na uwekezaji katika maeneo tofauti tofauti, elimu, afya, miundombinu mbalimbali imejidhihirisha. Na Senate na baraza bila kusita iliridhia kwa kauli moja kwamba Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo iliyotukuka anastahili kutunukiwa shahada hiyo. Kwa hiyo miongoni mwa watakaotunukiwa shahada katika mahafali yetu haya ya 10 ya Chuo Kikuu cha Dodoma ni pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini yeye atakuwa peke yake atakayetunukiwa shahada hii ya heshima ya udaktari wa falsafa. Kwa hiyo miongoni mwa watakao kuwa wametunukiwa shahada katika chuo hiki baada ya mahafali haya atakuwa ni pamoja na yeye, na watakuwa wamefikia watu watatu katika kipindi chote cha miaka 10 kama ambavyo nimesema. Lakini niseme pia kwamba tunategemea katika mahafali haya mpaka sasa takwimu ambazo imekamilika, tunategemea tutakuwa na idadi ya wahitimu wapatao 6488. Namba hii inaweza ikabadilika kadiri marekebisho madogo yanavyoendelea, lakini namba haitashuka, itakuwa namba hiyo 6488. Kati yao 78 wakiwa ni wastashahada, 826 wakiwa wastashahada, 5425 Shahada ya kwanza na 23 ni stashahada ya juu na 117 ni shahada ya umahiri yani masters na 19 shahada ya uzamivu yani PhD. Baadhi ya wahitimu wa shahada za uzamivu ni wafanyakazi wetu. Kwa hiyo kwa upande wa chuo itakuwa ni heshima kubwa kupata wafanyakazi ambao watakuwa wamehitimu na kuongeza idadi ya wahitimu wetu katika ngazi hiyo. Lakini kubwa lingine ambalo lazima niseme hapa ni mabadiliko.